Sana. Nasema Yesu asifiwe. Lazima ili Mungu awe msemaji wa maisha yako, lazima uwe umekubali kuongozwa na yeye, usimame kikwelikweli kutembea na Mungu. Hahitaji kutembea na watu wapuuzi, hahitaji kutembea na watu wenye mizaha, wanaoenda kwa kusitasita, wanaoenda kwa kujaribu jaribu, wanaenda njia panda, wanataka watembelee njia mbili ambazo zilimshinda fisi, wao wakafeli upesi. Mungu anahitaji atembee na watu walionyoka, ambao akisema geuka kulia, wanageuka upesi, akisema geuka kushoto, wanageuka upesi, ili wamfuate yeye kamanda wa vita yao. Sema amina sana. Rudia kusema amina sana. Ndiyo Mungu anavyohitaji. Sikia, Eliya mwana wa Mungu, nabii wa zamani zile, alifanya unabii wakati huo walitawala katika Israeli mfalme mmoja anaitwa Ahabu. Wote tuseme Ahabu. Rudia kusema Ahabu. Ahabu akatawala katika Israeli, lakini pamoja na kutawala, utawala ule, maamuzi yale ya yule mfalme yakawa mabovu sana, akafanya machukizo kuliko Biblia inasema wafalme Sana. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa anahuzunika anapoona watu wanaosikia neno la Mungu kila itwapo leo wanaenda kuombewa kwa kumwagiwa chumvi. Wengine wanajificha wako hapa, wanaenda kunywa maji ya mitume na manabii. Mimi nakwambia ukiwa na akili mbovu hiyo, siku moja watakunywesha gongo. Unapenda sana kupewa maji, unapenda chumvi na vitambaa. Nilishangaa siku moja kwenye mkutano mmoja, nabii anahubiri Wapentekoste waliobatizwa zaidi ya miaka 20 iliyopita, na anasema Mungu leo amenifunulia mambo mazito, mnapenda niyaseme? Anasema sema baba, akili mbovu. Wanaenda wamejipanga, na pia anasema leo sitamwekea mtu mkono, napiga mtu teke. Mko tayari kupokea teke la mtume? Watu wanasema, niko tayari kupokea teke la mtume. Wamepanga foleni mpaka wasomi. Watu wengine wana vitambi. Kwa jina la Baba na la Mwana, roho hii ya ugonjwa kutoke. Kama chini anapiga teke mtu. Mimi nikasema huyu nabii naye mshamba, apiga ngumi kwenye matumbo. Na akili zao mbovu hao watu. Jamani, Bwana tusaidie sana. Mungu hahitaji kuona watu wasio na misimamo, anahitaji kuona watu ambao misimamo wamepokea waelekee vizuri, ili akizungumza kupitia wao. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Uko tayari? Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Piga makofi kubwa kabila la Yuda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Elia anasema sasa Mungu wa kweli anahitaji ajulikane. Wanasema ndio. Wakatengeneza madhabahu, tumesoma kila mtu aombe kwa Mungu wake. Ungekuwa wewe ungeanza kupigia simu mchungaji, omba kwa Mungu wenu. Watu wengi walikuwa wamechinjwa manabii sana. Elia yuko peke yake na wengine kwa simu wako nyuma yake hawajajitokeza. Sasa inatengenezwa madhabahu ili Mungu wa kweli aweze kuonekana. Wapendwa wana wa Mungu, ndugu zangu, baba zangu na mama zangu, Mungu anahitaji kufanya mageuzi ya kweli kwenye huu ulimwengu kupitia mtu aliyeamua kutembea naye vizuri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hali ya ulimwengu ni mbaya, imani za wengi, misimamo ya wengi, kila itwapo leo, badala ya kusonga mbele, watu wanarudi nyuma. Mielekeo ya watu inazidi kuchechemea kila itwapo leo. Watu badala ya kusonga mbele, wengi wanarudi nyuma. Na nimekuja kufanya tafiti mara nyingi sana, ukienda kwenye vikundi vya maombezi vya mitume na manabii, wamejaa Angalia leo simba anataka pambane nacho, anataka pambane na mbwa. Tutaona nani atakayefeli hapo mchana. Naomba na wacha hana mapambano, kwa sababu anamtumaini Mungu, anazo nguvu za kumshinda. Ndiye msemaji mkuu, ameshika pumzi za kila kitu. Vile vinyago viko pale vitatiishwa tu. Sikiliza, Mungu wetu nasema anapotaka kujidhihirisha, kukutetea, unapokubali kutembea na yeye, hana kiherehere cha kuwahi. Anaweza kaja kwanza upite kwenye shida, ili siku moja tokee shujaa kuondoa ile karibu wakati watu wameshakata tamaa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anazo nguvu, anafananishwa na mwanaume mwenye nguvu. Mwanaume mwenye nguvu hapigi mke. Ukiona mwanaume, wewe mama, ukifanya kidogo nakuza dua, sema niliolewa na mwanaume asiye na nguvu. Mwanaume mwenye nguvu anapiga mwanamke anayekana jipaka mafuta, kuna usoni tu ni mafuta. Sasa ngumi ya mwanamume, mwanamke ataihimili. Kama mwanaume anajua ana nguvu, aende akapigane kilabuni, unaweza kataza ya hongo wa meno. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wateule, Yesu asifiwe. Punga mkono kama tuko pamoja. Piga Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Elia anasema ombeni, wanaomba kwa jina la Baali. Baali ana masikio lakini hawezi kusikia. Baali ametumainiwa lakini hana uwezo kusaidia watu wake. Ni sawa na wale wanaomwacha Mungu, wanaenda kwa waganga waombe mjitondo lije lituruka. Mama mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, niombee msamaha. Na mimi nikiambiwa niombee msamaha nashituka. Nikuombee msamaha, umefanya kosa gani? Nilienda kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa ya upendo. Unaona hili jambo bovu. Mwanamke asiye na mwelekeo ameenda kwa mganga kuomba dawa ya nini? Mganga alienda naye ana wake zaidi ya watatu, na yeye na matwiga ameenda kule kutafuta dawa ya upendo. Hovyo mara 100 jumulisha hovyo sawa sawa na ngapi? Na hovyo ameenda kutafuta dawa ya upendo. Hakuna dawa ya upendo kwa mganga. Dawa ya upendo iko kwa Mungu peke yake. Uwe na matumizi sahihi na mwenzako uliye naye. Wengine mnasema nimepigwa na mume wangu, kwa sababu unapigwa na maneno yako. Una mdomo mrefu kama kalamu, utulii. Ukiwa kanisani unaonekana mtakatifu, unapiga magoti kama bibi harusi anayefanya mazoezi kwenda nyumbani kwake. Nyumbani mume wako ana miaka zaidi ya 5 haoni magoti yako. Ovyo mara 100. Tafuta dawa ujuavyo, haitapatikana hapo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe sana. Narudia kusema Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ujue ni nani anaweza kuleta neema katika maisha yako. Umheshimu huyo mume wako, hata kama hana kitambi. Umejaliwa kuwa bonge la mama, onyesha heshima, piga magoti kwa adabu. Huyo ni wa muhimu kuliko wengine ulionao. Jamani, asifiwe Yesu sana. Hata kama ni mweusi kama mimi, ni design uliyochagua mwenyewe, na kama ulilazimishwa potelea mbali, lakini weka heshima hapo, utue nanga, mwambie Baba, sitapata mwingine, hili ni chaguo langu. Utatembea na Mungu vizuri, maisha yako yatakuwa na amani. Vinginevyo utashindwa kutembea na Mungu, utakuwa kipepeo kanisani. Utakuwa kipepeo kanisani. Siku moja natembea na kijana mmoja, mtumishi wa Mungu fulani, ana mke na watoto na alifunga ndoa. Alipopita binti, wengine wanasema sijui na mambo ngapi, wanajijua na akili zao. Akasema yaani uone je bora tena ukimwi. Ameshakufa hata kama yuko kanisani. Amekwisha kufa hata kama yuko kanisani. Hana adabu kwa mke aliyefanya naye agano na atembei na Mungu vizuri. Hii safari Nilifunga ndoa nikabarikiwa, ninaye Bwana. Huyu ndiye Mungu tunahitaji kutumika naye, kumtumikia yeye. Eliya anawaambia sasa, yeye naona ni kama anachelewa Mungu, fanyeni hima jioni. Sasa amesema wakajikatakata nyembe, damu zikawachuruzika, wakaamua kujidhabihu wenyewe kwa kujichanachana visu. Hawana huruma hao watu. Shetani ukimtumikia anaanza na wewe kwa kishindo, mwisho wake anakuaibisha. Wanajichana chana. Ilipofika muda wako, akaanza sema sasa, Mungu wenu kama yuko likizo, Mungu wenu kama ana shughuli nyingine, Mungu wenu kama amesafiri na kama anahalisha, mwambie afanye haraka, aje upesi kukomboa, kufanya kushughulikia hii issue, mwambie afanye haraka, na kama ana safari mwiteni, pigeni simu aje upesi. Wakakimbia, wakarukaruka. Sasa bali utusikie, wakati ule Mungu wa Israeli amekwisha kushuka ndani ya Eliya. Eliya amekodolea macho madhabahu, anamwakilisha Mungu wa mbingu na nchi. Shetani akawatoroka mbele ya Mungu wa Israeli, shetani anatoroka. Sema amina sana jamani, Bwana asifiwe sana. Shikamana na yeye vizuri, tembea na Yesu vizuri, ili awe msemaji mkuu. Umesongwa sana, kama singekuwa yeye, inawezekana usingeufikia huu wakati. Ni wengi waliotabiri mabaya, wengi unaachwa na ndugu zako, wanakutenga, wanakuchukia, wanakunyanyapaa, saa nyingine kwa mazingira ulionayo, lakini huyu rafiki wa karibu, msemaji wa maisha yako, shikamana na yeye, amekuheshimisha, usimwache upesi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nampenda Yesu wa Nazareti, na wewe sema nampenda. Haangushi mtu wake, hampotezi mtu wake. Unaweza ukachukiwa na watu, hata wapendwa wakakuongelesha kwa unafiki. Ukishikamana na Mungu hawatazuia baraka alizokusudia katika maisha yako. Mara nyingi sana tunapokuwepo kanisani tunatulia kama malaika, lakini wengi wana tabia ya unafiki. Ni wapendwa, lakini inageuka wengine wanakuwa wapendwa. Ukibarikiwa kidogo, rafiki yako akupongeza na kuacha. Watu wanadiriki kusema vibaya kwa mtu wa Mungu, Mungu aliyemuinua. Ukitembea na Mungu vizuri, rafiki yako akafanikiwa, mwambie Mungu umemkumbuka fulani, kwenye fulani ametoka, nimebaki mimi, zamu yangu, unikumbuke kama ulivyomkumbuka fulani. Tumwekei maneno mabaya. Tembea na Mungu vizuri, asikusahau, hata kuacha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hata kama watakunenea mambo mazito, tuko kwenye ulimwengu wenye chuki, wala usitangaze chuki, usishindane na wanadamu, huna uwezo wa kushindana nao. Kitu kikubwa cha msingi, shikamana na huyu mwanaume asiyeshindwa, ili awe mtetezi na msemaji katika maisha yako. Usishughulike na mambo yasiyokuhusu. Kisema kidogo fulani hatazaa, unasema nataka niende nimpe vidonge vyake. Hivyo vidonge havitamsaidia, badala yake vinaweza vikakuletea shida wewe mwenyewe. Lakini jambo la msingi, shikamana na Mungu vizuri, ili yeye awe msemaji mkuu wa maisha yako. Nini matokeo ya kutembea na Mungu vizuri na yeye akawa msemaji mkuu wa maisha yako? Ni nini matokeo? Ni kipi kinatokea Mungu anapokuwa amekuwa msemaji wako baada ya kutembea na yeye? Jambo la kwanza, Bwana asifiwe sana. Katika mazingira yoyote ulionayo au hali yoyote, yeye atakuwa mfariji wa maisha yako. Kuna watu utakapougua wakachelewa kuja kukufariji, na wengine hata kama wanamsikia hawatakuwa na huo muda Akifa ndugu yetu wewe utaolewa, tunataka tumpeleke kwa mganga wa kienyeji. Mwanamke akasema, mimi sina usemi juu ya huyu, yeye mwenyewe ni mtu mzima ajisemee. Kama atakubali basi aende, wanawake huwa hawana mambo makuu. Akajinyamazia. Wakamwita kikao cha familia, anauma yuko vibaya, wamechanga michango wampeleke kwa mganga. Yeye mganga kazi yake ni kukunganisha na mapepo na kukamilisha agano lako na mashetani, lakini matokeo yake lile agano litakutesa milele na familia yako. Yule mtu alipokaa kwenye kile kikao, mtu mmoja akasema, tumekutibisha yatosha, sasa tumechanga michango wote hawa, tunataka tukupeleke kwa mganga wa kienyeji, uko tayari? Yule baba hata kama alikuwa hainuki, siku ile Mungu alimsaidia kukaa, akakaa, akasema hapana, siko tayari. Hiyo michango yenu kila mtu alipoutoa akanunulie chakula familia yake, niko tayari tu, si kuwa hivi hata kufa ili nimuone Bwana, lakini siko tayari kwenda kwa mganga. Akatangaza msimamo. Baba mmoja ametamka hivyo, akamwendea upesi, akamwambia Bwana, mgoshi mwijuru umutashe Yesu na malaika. Akajiondokea. Alidhani kwamba atakufa. Alipoondoka wote, yule ndugu saa ile ile Mungu alimjalia kupona, akasimama, akaanza kutembea, kwa sababu alitembea na Mungu vizuri. Mungu atakuwa faraja ya maisha yako. Usitarajie daima faraja kwa wanadamu, nao wako wanalia. Ni siri ya mtungi. Hata hivyo tuwashukuru watumishi wa Mungu, wamebeba vitu vingi sana. Unaona familia kama hii inamwangalia, ana kikosi nyumbani, kikosi kingine cha jimbo. Asipokuombea si kwamba amefanya bahati mbaya, na saa nyingine kwa sababu ya mzigo anaweza kuomba hata maombi ya jumla jumla, bariki kanisa langu lote, akasahau jina lako, lakini Mungu kupitia ile sauti atatenda muujiza. Lakini asilimia kubwa mtegemee Simba wa kabila la Yuda. Ukipata shida piga magoti, mwambie Baba nisaidie, niko sehemu mbaya. Uwe na muda wa kushuka chini ya yeye aliyeshika uhai wako, kwa sababu kuna wakati utakuwa na shida, mchungaji yuko mbali, mpendwa yuko mbali, utafanyaje? Ukimuita unayetembea naye atageuka kwa faraja, atakwambia huu sio ugonjwa wa mauti, usilie, jipe moyo, utapona. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unakuja kusimama hapa kanisa unasema, wapendwa, nilikuwa naumwa, namshukuru Mungu nimepona, asante kwa maombi yenu. Jamani, inapendeza haipendezi? Mungu anahitaji watu wanaotembea yeye, watembee vizuri kwa kumtegemea yeye na wala sio watu wengine. Jamani, Bwana asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Naenda kumaliza jambo hilo la kwanza, lakini jambo la pili, yeye atakuwa msaada katika njia yako. Mahali pasipo na njia atafanya njia. Kwa lugha nyingine, atageuka kuwa mkandarasi katika njia unayopita wewe. Kuna vitu unaweza ukahitaji kwa Mungu au ukahitaji kwa watu vikakawia. Tuangalie mfano wana wa Israeli walipotoka Misri kuelekea Kanaani, walipotembea wamefika bahari ya Shamu, hapana njia, hapana njia. Na walipochungulia nyuma wanaona maadui wanakuja, watafanyaje sasa wana wa Mungu? Wakamlilia Musa kwa kishindo, na wengine wanataka kumuua. Kuna vitu kwa wanadamu haviwezekani, ukitembea na Mungu peke yake vitawezekana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe. Kuna vitu kwa wanadamu haviwezekani, lakini ukitembea na Mungu vizuri vitawezekana. Wakalia, wakamlilia Musa mtumishi wa Mungu. Musa anasema, anamwambia Mungu, sasa Mungu utafanyaje? Mungu naye anasema waambie wasonge mbele, mbele kuna bahari. Biblia inasema Mungu aliona Musa amezidiwa, ni kama hata yeye imani anataka kuisha, akasema una nini? Nina fimbo, inyoshe kwenye bahari. Mungu hakungoja vipimo vya kibinadamu vifanyike, sentimita ngapi ziende huku na huku, Ambayo haiwezekani kupita, Mungu ataifanya nyepesi ili upite salama. Usiangalie maisha ulionayo kwa wakati huu, tegemea neema ya Mungu, tembea na Mungu vizuri, asiwepo mtu wa kukukatisha tamaa. Shikamana na Mungu vizuri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe. Lakini katika tasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4:1-7 ni habari za mwanamke mmoja ambaye alikuwa mjane, mume wake amekufa. Hali mbaya sana. Bwana tusaidie. Kama kuna vitu vibaya duniani havipendezi kabisa, ni kupotelewa na mpendwa unayempenda. Kupotelewa na mpendwa unayempenda huwa ni hatari sana. Hata kama mtu mwingine akikwambia nyamaza kulia, Mungu anakuona. Wengine inawezekana ni maneno tu, kwa sababu aliko kwake. Yale maneno kama sio msaada wa Mungu hayawezi kukushika. Mama alikuwa na mume, mume akafa, akamwachia watoto. Bahati mbaya yule mwanaume alikuwa mtumishi wa Mungu, anakufa katika mazingira magumu, anamwachia mama madeni. Na bahati mbaya wanadamu wengine hawana utu, hawakumhurumia kwamba mama amebaki mjane, ataishije na watoto wenyewe wakujua. Mtu aliyekuwa na mdai akamwendea, mume wako amekufa na mdai, naomba unilipe, na kama hauna watoto wako wote na wachukua waende kwa watumwa wako. Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Tafakari hayo maisha. Mume ameondoka, amekuachia watoto na madeni makubwa, wanaomdai hayupo, ni marehemu, wanataka mali zao, kama hauna wachukue watoto wako. Hitaji neema ya Mungu. Mtumikiwe mwanamke alipomwona Elisha akamwambia, Baba nisaidie, uniombee kwa huyo Mungu, mimi niko hali mbaya, wajua mwenyewe. Mume wangu alikuwa mcha Mungu, alitembea na Mungu vizuri, bahati mbaya amekufa masikini, ameacha madeni. Sio muda mrefu watoto wote wanachukuliwa na aliyekuwa na mdai. Nitafanya nini? Huyu mwanamke alikuwa na akili, vinginevyo wanawake wengi sana tunapoteza nguvu kazi ya wamama kwa sababu ya kukosa mielekeo. Leo wanahitaji msaada wa maombi, wao wengine wanahitaji msaada wa rafiki zao, wanahitaji msaada kwa waganga. Mtumishi wa Mungu alipomwombea, jamani, Bwana asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe. Biblia inasema ile shida, mahali ambapo hakuna msaada wa maisha yake, Mungu alifanya njia, ule msaada akaupata, lakini kupitia nini? Maombi ya mtumishi wa Mungu. Jambo la mwisho kitakachotokea utakapotembea na Mungu vizuri, atafanya njia au safari yako ya kutembea na yeye haitakuja kuwa na majuto. Hutakuja kujuta. Kuna Wakristo wanaojuta, wanapoingia kanisani wana majuto. Mwingine anajuta kwa sababu gani? Nimeoa kwenye ule ukoo. Mwingine anajuta kwa sababu gani? Nimeolewa na mtu huyu. Ndio maana majuto yamekuwa ni mengi. Leo ndoa zinazoachika kirahisi ni nyingi mno. Yaani mtu kwa sababu wanamngojelea muda mrefu na majuto Walioanza vizuri. Bwana tusaidie sana. Na Mungu atakusifu ukianza vizuri.